Ofisi za Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Jokate Mwegelo Kisarawe, kama ambavyo tulikuwa tumeahidi, Dadahood ambayo ni taasisi inayodili na watoto wa kike kwa ajili ya kuhakikisha wanafikia malengo yao. Kwa hiyo sisi ni kama viongozi wao wa kupaza sauti kwa matatizo mbalimbali, lakini pia tunahakikisha tunawa build knowledge kidogo na kujikwamua kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kupitia taasisi yetu ya Dadahood tulianzisha challenge ambayo tulikuwa tunaita Future Course Challenge, na hiyo yote kwa ajili ya kukusupport kwa kile ambacho umekifanya, kuja na shule ya watoto wa kike ndani ya muda mchache, lakini umeweza kulifanikisha. Kwa hiyo tukasema kwa udogo wetu, kwa kidogo chetu, tukishirikiana na wadau wetu mbalimbali, tuje tukushike mkono kidogo. Yes.
Hamna kitu kidogo, kama kitu hukuwa nacho huko nyuma ukikipata ni jambo kubwa. Na sisi tunafarijika sana kuona vijana wenzetu na hasa vijana wa kike wanaunga mkono serikali ya wilaya katika miradi yao na kampeni yao, hasa hii kampeni ya elimu ambayo lengo kuu kwa mwaka uliopita ilikuwa ni kuwezesha kupatikana kwa shule ya kwanza ya bweni ya watoto wa kike. Kwa hivyo tunafurahi na kufarijika tunapoona kwamba vijana wenzetu wanaguswa, na hii nadhani ndiyo Tanzania ambayo tunahitaji kwa leo na kesho. Tunahitaji Tanzania ambayo vijana kwanza tunashikamana, tunapendana, lakini pia vijana ambao wanatumia talanta zao, muda wao, majukwaa mbalimbali ambao wako nayo, kama wewe ukiwa mtangazaji mahiri unaifahamika sana kupitia kipindi cha XXL, kutumia nafasi yako, jukwaa ambalo unalo, kuona jinsi gani unaweza kuwa na impact kwa jamii ambayo inakuzunguka, ambayo wewe pia umetokana nayo. Mimi naamini hata sisi ambao tumeteuliwa na Mheshimiwa Rais, isingekuwa kusomeshwa kupitia shule ambazo ni taasisi zinazosimamiwa na serikali na nchi yetu, tusingeweza kufika hapo. Kwa hiyo sisi wote ni tunafurahia na tuna enjoy matunda ya sera nzuri za nchi yetu ambazo zinatuwezesha kufanya mambo mbalimbali kwenye taifa hili. Sasa kutokana na ile tuna wajibu wa kuona jinsi gani, kwa sababu taifa limetusaidia sisi kufikia maono yetu, basi jinsi gani na sisi tunajitahidi kuisaidia taifa kufikia watu wengi zaidi, ili vijana wengi zaidi waweze watoto na vijana waweze kufikia na wao ndoto zao, maono yao, na basi tuweze kuwa na taifa lenye nguvu, taifa lenye uchumi mzuri, na taifa ambalo lina kweli viongozi ambao wanaweza kusimamia masuala mbalimbali. Kwa hivyo mimi kikubwa ni kushukuru sana. Najua umetoka mkoa mwingine umekuja mkoa mwingine, umekuja mkoa wetu wa Pwani katika wilaya ya Kisarawe, na nikuombe tu kwa hili ambalo umelifanya leo, niendelee kuwaomba wasichana waendelee kukuona kama mfano wa kuigwa. Mimi naelewa kuna masuala mengi ya vijana huko nyuma, ilikuwa ukiwa mtangazaji ilikuwa ni kitu hakikuwa kimezoeleka sana. Watangazaji wale tulikuwa tunaona tu wale series ni kwenye television zetu za taifa na kadhalika. Lakini pia tunashukuru basi hizi media binafsi ambazo zimesaidia nchi kuweza kuona vipaji vya vijana, kuwasaidia kukuza vipaji vyao, lakini pia kugeuza vile vipaji vikawapatia kipato. Na mimi sasa nitoe rai kwamba wasichana wakuone kama mfano, waone utangazaji pia kama sehemu ya kuweza kubadilisha maisha yao, lakini pia kubadilisha maisha ya jamii ambayo wanatokea. Na mimi naamini siku zote kitu chochote unachokifanya ukikipa heshima kinakuheshimu. Haijalishi unafanya nini, unaweza kuwa ni mpishi, lakini kwa sababu umeipa heshima ule upishi, ile tasnia ya upishi, na wewe inakurudishia ile heshima. Na ndio maana unaona duniani tuna celebrate watu kutoka tasnia mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu waliheshimu kile kitu, vipaji vyao, waliheshimu kile kitu ambacho wanakifanya. Na mimi natamani kuona Tanzania ambayo vijana wanaheshimu vipaji vyao, ili kila mtu atoke kwa nafasi yake. Yeah? Kila mtu awe kiongozi kwenye tasnia yake. Tupate kwenye sanaa, tupate kwenye biashara, tupate sijui kwenye hii habari, Tupate sijui kwenye mambo mbalimbali. Wiki zilizopita alikuja kijana hapa, yeye anafanya professional swimming na ndoto yake ni kuwa kwenda kwenye Olympics. Kwa hiyo unahitaji pia vijana hata kwenye michezo isiyo tu mpira, hiyo michezo mbalimbali, kwa sababu fursa zipo na duniani watu wanafanya na tunaona, kwa mfano tennis, sijui golf na kadhalika. Kwa hivyo tunashukuru kwa hili tumetuletea, lakini wewe uwe ni kielelezo ya yale ambayo tunaweza tukafanikisha kama vijana, na vijana wakuone wewe kama sehemu yao kujifunza ya jinsi ambavyo wanaweza kupalilia ndoto zao na talanta zao na kufikia maono mbalimbali. Kwa hiyo kwa kile hujasema umeleta nini, lakini kwa kile ambacho tutakipokea, nitangulie tu kusema tunashukuru na kitawafikia walengwa. Hatuna longolongo. Huku tunasema zilongwa zitenda. Zilongwa zitendwa, kinachosema kinatendeka. Kwa hiyo yale ambayo mmeyaleta yatawafikia, yataenda kwa kusudio lililokusudiwa. Kwa hiyo mmekuja mikono salama.
Finally, kile ambacho tulikuwa tunakifanya takriban kama miezi miwili mitatu kwa ajili ya kuleta vifaa mbalimbali vya shule zenye uhitaji, lakini kwa kuanza tukasema tuanze na shule ya Kisarawe Girls ya Mheshimiwa Jokate Mwegelo kwa sababu ni shule mpya, lakini sisi kama Dadahood kuonyesha ni jinsi gani tunamuunga mkono, hivyo tumejaliwa vyetu kidogo ambavyo kupitia wadau wetu mbalimbali ambao wameshiriki na sisi leo tumeweza kuviwakilisha, na mheshimiwa mwenyewe ametuhakikishia kwamba vipo katika mikono salama. Kisarawe hakuna longolongo. Kwa hiyo tunakabidhi counter book ziko 100, viko 100, lakini pia kuna vitabu. Hivi ni vitabu ambavyo vimekuwa donated na Smart Generation, ambapo wao wenyewe walisema wana safari ya kuja huku. Kwa hiyo nafikiri wataleta vitabu zaidi na zaidi na zaidi. Leo tumeleta vichache, na mheshimiwa mwenyewe tayari kuna kimoja amesema kinaingia moja kwa moja kwenye library ya shule. Lakini pia asante pia kwa Jambo na wenyewe waliweza kutupa juisi kidogo. Nafikiri mheshimiwa akiwa ofisini pale wanaweza wakapata chochote. Lakini pia kuna boxi za peni na zenyewe tumejaliwa kuvifikisha hapa. Kwa hiyo tunakukabidhi. Shukrani sana.